Wakili Boniface Mwabukusi ambaye pia ni rais wa TLS ameandika kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X ambao umesema taarifa ya kuhusu kesi ya Dr. Willibrod Slaa JUMATATU tarehe 13 Januari 2025 nitakuwa mahakama ya Kisutu kwa ajili ya kumwakilisha balozi mstaafu na katibu mkuu mstaafu wa Chadema Dr. Willibrod Slaa. Amesema ni muhimu vyombo vya dola kutambua na kutofautisha kati ya majibizano ya kisiasa na makosa ya jinai. Tuhuma zinazotokana na masuala ya kisiasa ni vyema zikashughulikiwa kwa misingi ya kisiasa badala ya kuzihamishia moja kwa moja kwenye mfumo wa jinai. Mfumo wa haki jinai haupaswi kutumika kama chombo cha visasi, kukomoa au kumnyima ama kuwanyima watu haki zao za kikatiba. Badala yake unapaswa kuwa msingi wa kuwarekebisha wahalifu kwa haki na uwazi, sio kuwanyamazisha wakosoaji au wapinzani kwa siasa. Katika mazingira ya ukosoaji wa kisiasa ni muhimu kuweka mipaka bayana kati ya haki za kibinafsi na makosa ya jinai. Mambo ya kibinafsi yashughulikiwe kwa njia za kibinafsi na si kwa tuhuma, kwa kutumia nguvu ya dola isiyo halali. Tunaimarisha na kulinda utawala wa sheria, kujitokeza mahakamani mara zote bila woga, tukisimama kidete kwa ajili ya ukweli, katiba na sheria. Matokeo ya kesi si jambo kuu. Kilicho cha msingi ni kulinda misingi ya haki na kuhakikisha sheria zinatekelezwa kwa uadilifu. Hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika wakili Boniface Mwabukusi, rais wa TLS. Sasa nikusomee komenti za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza anasema kwamba rais mzima wa TLS unaandika maandiko aina hii, hivi tangu lini kesi ya kisiasa zikawa sio jinai? Kwamba majibizano hata kama yana viashiria vya jinai yaachwe tu. Hebu tuweke kifungu cha sheria hapa kinachotofautisha jinai na siasa au tafsiri yako. Lakini Mwabukusi akasema wewe na kupuuza. Mwingine akamwambia futa hiyo ya kumuita balozi, futa hiyo ya kumuita katibu mkuu, hiyo yote vishakufa. Sasa hivi ni mwanachama na mwananchi wa kawaida tu kama walivyo wengine, hata kama angekuwa navyo sio kinga, afanye madudu sheria, msumeno unakata kote. Lakini Mwabukusi akasema jifute mwenyewe kwa kuto kusoma andiko langu, si ya kulazimisha. Lakini mtu mwingine anasema kwamba Dr. Slaa alichokifanya ni uhaini na kuchonganisha serikali na wananchi wake. Kila kitu ambacho hakikubaliki. Amani ya nchi inatakiwa iundwe na nguvu zake.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.